السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تبارك وتعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake mtume wake Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ndugu zangu katika imani, tukirudi katika wiki iliyopita, tukiwa tuko ndani ya mwaka wa 11 baada ya kutumwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumeona Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akipelekwa katika safari ya Isra wal Mi'raj, na tumeona jinsi sala ilivyofaradhishwa na jinsi tulivyozawidiwa sala. Sasa baada ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kurudi Makka, Makuraish bado hawajataka kumkubali Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bado wakawa wanamuudhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Rasulullah akaamua baada ya kuamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwalingania kabila zingine, ikawa atoka kwenda sokoni, fi aswaqihim, atoka aenda masokoni, mahali atapata makabila yote yamekusanyika, akiwalingania katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwao kuna wale ambao kwamba walirejesha au walipatia maneno machafu, na kuna wale ambao walimkubali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa wale ambao kwamba walirejesha au walimtukana au walimjibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa maneno machafu ni hili kabila la Banu Hanifa, kabila la Musailamatul Kadhab, ambaye tutakuja kumgusia sehemu yake. Huyu bwana alimwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ili mimi nikubali Uislamu, basi naomba utoe ahadi, baada ya kufa kwako mimi ndio niwe mtume. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sio mimi ninayechagua mitume, ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama tulivyosema, tukifika sehemu yake tutakuja tumgusie. Ikafika msimu wa haji, makabila mengine ya Waarabu wanakuja kufanya haji. Miongoni mwa watu waliokuja kufanya haji ilikuwa ni watu sita kutoka Yathrib, ambaye baadaye ikaja ikabadilishwa jina na ikaanza kufahamika kama Al-Madinatul Munawwara. Watu sita hawa ni watu wametoka katika kabila la Khazraj, wakaja Makka kwa ajili ya haji. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akawalingania, akawaita katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, faaminu bi wasaddaqu, wakamwamini Rasulullah na wakasidikisha yale ambayo kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayasema. Wakaambiana wenyewe kwa wenyewe, Madina kuna makabila mawili ya Waarabu, Aus na Khazraj. Walikuwa wakiteta mara kwa mara, wakipigana mara kwa mara, na walikuwa wametawaliwa na Mayahudi. Hawa Waarabu wakaja wakapigana na Mayahudi wa Madina ambao ni Banu Qainuqa, Banu Nadhir na Banu Quraidha.
Wakawashinda. Baada ya kuwashinda hawa Mayahudi walikuwa wakiambia Waarabu, atakuja mtume ambaye zama zake zishafika, huyu mtume akija tutawashinda nyinyi. Sasa hawa watu sita ambao wametoka Yathrib na wamemkubali Rasulullah, wakaambiana wenyewe kwa wenyewe, huyu ndio yule mtume ambaye kwamba Mayahudi wamekuwa wakituambia, wakituahidi ya kuwa zama zake zishafika na karibuni atakuja. Wakawashinda Mayahudi, wakaukubali Uislamu, wakarudi Madina, wakawalingania watu wao. Kumbuka huu ni mwaka wa 11. Katika mwaka wa 12 baada ya kutumilizwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaja Waarabu 12, wawili kutoka kwa kabila la Aus na 10 kutoka kwa kabila la Khazraj. Wakaja wakambai'i Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakaikubali Uislamu na wakarudi Madina na kuwalingania wenzao. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamtuma Mus'ab bin Umair na Abdullah ibn Maktum, wakaenda na wakawa wenye kuwalingania watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa walimbai'i Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuwa hawataiba, kuwa hawatamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa hawatauana wenyewe kwa wenyewe. Mus'ab bin Umair akawa aifanya da'wa katika mji wa Madina. Hii walipokuja Waarabu 12, hii inafahamika katika tarikhi kama Bai'atul Aqabati al-Ula. Sasa je, kazi alopawa Mus'ab bin Umair kuwalingania watu katika dini, je, atafaulu? Je, watamkubali au yapi yatakayotokea? Naktafi bihadha alqadar. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum.